Kuna silaha aina mbili, hizi ambazo zimepitia ni za kujihami. Sasa zipo za kushambulia. Mwanajeshi anakuwa na kujihami, lakini pia kushambulia katika vita. Unajihami vipi alafu ushambulie adui? Sasa kama hizi hapa ni za kujihami. Sasa hii inayofuata inasemaje?
Anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Sasa neno la Mungu ni silaha sasa ya kushambulia. Silaha ya kushambulia. Hizi zingine zilikuwa za kujihami, za kujihami dhidi ya mashambulizi ya adui. Neno la Mungu ambayo ndio upanga wa Roho. Kwa kutumia neno la Mungu ni kwamba tunaizima mishale ile muovu. Neno la Mungu ni silaha ambayo tutumia kwa ajili ya kuizima. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Unapotumia hiyo silaha ni kwamba unazima yale mashambulizi ya adui ambayo anakuja nayo, kwa sababu kuna msingi ambao umesimamia. Wapi? Umesimamia msingi kwamba Mungu amesema, Bwana amesema, neno la Mungu limesema hivi, unapata ushindi. Alafu anasemaje?
Mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Kwa sala zote na maombi kila wakati zaidi katika Roho. Sasa silaha ya pili ya kushambulia ni silaha ya maombi. Maombi ni silaha ya pili ambayo ni ya kushambulia. Tunapokuja kusimama katika zamu sasa ya kushambulia adui, kwa maana maombi, kuna maombi ya kumsihi Mungu kwa ajili ya mahitaji yetu, kuna hiki, kuna kile, kuna kile. Kuna maombezi pia ya kuombea watu wengine, kuombea mtu mwingine, kusihi kwa niaba ya mtu mwingine. Haya ni maombezi, kuombea watu wengine au mtu mwingine. Lakini sasa ya haya maombi sasa ya mashambulizi, kama maombi ya vita, ni kwamba hapa unashughulika na kuangusha. Kitabu cha Korinto pale imesema kwamba ile sura ya 10 mstari wa 4 amesemaje hapo? Korinto ya pili 10 mstari wa 4, Biblia imesemaje hapo?
Korinto wa pili mstari wa pili
10 wa 4.
wa 4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha, hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani ngome inaanguka, inaanguka, inayeyuka, inashuka chini, inashuka chini. Ngome ni kitu gani? Ngome ni ukuta ambao umezunguka, umemzingira mtu mahali fulani. Kwa hiyo ngome wakati mwingine kwamba ni changamoto au jaribu ambalo limekuzunguka, huoni mlango, huoni pa kupita, hujui ufanye nini. Uko hasa pale tu, hasa hujui upite wapi, maana kushoto kulia hakuna njia, hakuna namna, hakuna msaada. Ni wakati ya kumwita Bwana, ni wakati kumwita Bwana kama Bwana, niko hapa katika changamoto hizi, sina msaada mwingine ila msaada ni kwako tu. Katika hili Mungu naomba unitetee. Mungu onekana kwangu, Mungu nipiganie, Mungu niwezeshe. Naangusha kila mawazo mabaya, naangusha roho za upinzani, roho za hofu, roho za chuki, roho za kutokuamini, naangusha kwa jina la Yesu. Na inawezekana unaangusha roho za uchovu wa kiroho, uzito wa kiroho, ukame wa kiroho, yani sijisikii yani kwenda hata kanisani, unasikia umechoka choka tu, hata uone hata hamu vizuri na Mungu. Ni moja kati ya Silaha ambayo anatumia shetani kwa ajili ya kuua watu kiroho. Ukose hamu kusoma neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kwenda kwenye ibada, kufanya ushirika na watu waliokoka, ili ubaki peke yako. Ukishabaki peke yako, shetani anakuandalia semina yake, sawa, aidha kupitia mjumbe wake ama yeye mwenyewe. Ni kama vile sauti inasema na wewe, alafu huona anayesema, ila kuna mtu anakusemesha, ila anayekusemesha humuoni. Fahamu kwamba hapa naona semina ya adui iko hapa, iko mbele yako. Ni kukataa hiyo sauti ambayo hiyo kinyume na mapenzi ya Mungu kwako, kwamba wewe shetani umegundua kwamba uko mahali hapa, na ukataa na pinga mawazo yako mabaya kwa jina la Yesu, ushindi. Ushindi unapatikana katika jina la Yesu. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Vita vya kiroho si vita vya kimwili. Ni vita ambavyo hatupambani na mtu ama watu. Ni vita ambavyo tunapambana na nguvu za uovu na roho chafu na mapepo yanayotawala maisha ya watu, yanakandamiza maisha ya watu. Tunashughulika na watawala katika ulimwengu wa roho ambao watawala na kumiliki maisha ya watu katika eneo husika. Tunaangusha kwa jina la Yesu. Unasababisha maji yanachafuka, mara kipindupindu kimetoka, pindupindu, pindupindu, pindupindu. Nini? Ni kwamba kuna roho ambazo zimekuja zimechafua hali ya hewa, alafu watu waanze kuharisha pindupindu, pindupindu. Tunaangusha hizo roho kwa jina la Yesu. Tunaangusha kila mawazo yote ambayo kinyume na mpango wa Mungu katika jina la Yesu yapate kushindwa. Amen. Simama. Kumbuka, vita vya kiroho ni vita vya kila siku. Kila siku uko vita. Shetani anakutafuta kila siku na kila wakati, ili kwamba aweze kutawala, aweze kukumiliki, aweze kukuangamiza, aweze kuua. Hayo ni makusudi ya shetani. Alafu kwa bahati mbaya ni kwamba haji shetani amevaa mapembe kichwani na mdomo umekaa upande hivi, sikio moja limekatwa. Haji kwa sura kama hiyo. Anakuja amevaa shera nzuri, kama vile ni mtu mwema vile, kama vile ni wazo jema vile. Mbona wazo zuri tu, mbona watu wanakubali swali, mbona sio mbaya, mbona hamna shida. Anakuja kwa namna hiyo ya kushawishi, kwa namna werefu sana, ili kwamba uweze kuingia. Ukitaka kuloa samaki toka majini, ndoano weka chambo. Samaki haoni ndoano na chambo. Tupia kwenye maji, samaki anafika kwenye chambo, kumbe ndani kwa ndoano, tupa nje. Shetani kwa hivyo anakuja amejivika, yani jambo zuri ambalo la kijamii labda zuri, kama lina manufaa fulani hivi, kama na faida fulani hivi, lakini ndani yake ameandaa sumu aweze